Wanaitwa majemedari. Hebu sema leo na hiyo na mimi hiyo jemedari. Yule anayesema na iwe hivyo sasa katika jina la Yesu. Yeye kusema mara pili si ya kweli. Hii ni ile ya kwanza kusema. Na hiyo kwa katika jina la Yesu. Amen. Usinyamaze baraka za mwenzako. Ukinyamaza unaachwa na neema. Jina la Bwana libarikiwe. Yule alisema kwa mara ya kwanza na umekuwa jemedari katika jina la Yesu. Umekuwa jemedari kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hakuna kitu kwenye maisha kinatakiwa kikae kwa muda mrefu. Kila kitu kina ukomo wake. Kila kitu kina mwisho wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi na hiyo kwako siku ya leo, Mungu akubadilisha maisha yako siku ya leo. Hebu nisomee Zaburi ya 30 mstari wa 5. Yaani kila kitu kina ukomo, kila kitu kina mwisho. Kama siku ya leo kuna kitu ambacho kimekaa muda mrefu na Yesu Kristo husiki kukitoa. Yesu Kristo aking'oa ndani yako. Haiwezekani akafa kwa ajili yako shetani akuchezee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisome Zaburi ya 30.
Neno la Mungu linasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Unasikia? Maana nini? Huu ni ukomo wa kitu. Kilio, machungu, dhiki, madeni, magonjwa ni usiku tu. Ikifika asubuhi kila kitu kimeisha. Kila kitu kimeisha. Na ndio maana kwenye Maombolezo 3 ile 37 anasemaje? Ni mpya kila siku asubuhi. Maana nini? Ya jana alishaisha. Ya jana alishafanyaje? Hebu sema wewe dhiki uliokuwa ndani yangu, wewe deni uliokuwa ndani yangu, wewe ugonjwa uliokuwa ndani yangu, wewe mateso uliokuwa ndani yangu, kuanzia sasa ni asubuhi, ni asubuhi. Achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia afya yangu, achia afya yangu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Kristo. Amen. Kuna viwango kwa vitu, kwa mateso, kwa shida, kwa taabu kukaa katika maisha yako. Kukaa katika nini? Katika maisha yako. Nifungulie Luka, nifungulie kitabu cha Luka 13 ule mstari wa 6. Luka 13 ule mstari wa 6 mpaka wa 9. Usikubali vitu vikakung'ang'ania. Usikubali shida zikakung'ang'ania. Kataa hiyo hali. Kataa, usikumbatie mateso. Nisomee hiyo Luka 6.
Neno la Mungu linasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Ndio. Hebu sema akitafuta matunda asipate.
Akitafuta matunda asipate.
Akitafuta afya njema kwako asiione. Akitafuta utajiri kwako asipate. Akitafuta uzima kwako asipate. Hii ndio inamaanisha hivyo. Hebu endelea.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu, nao hata niupalilie, niutilie samadi.
Amina, amina.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu sikia tena ambalo huyu Yesu Kristo anasemaje? Anasema akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu. Sikiliza, anatakiwa atunze afya yako ni wewe. Anatakiwa atunze ndoa yako ni wewe. Anatakiwa atunze kazi yako, biashara yako ni wewe. Umesikia? Kwa hiyo Yesu anakuja kwako, anakwambiaje? Akamwambia mtunzaji wa shamba, anakwambia wewe, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta uzima mbele yako, naja nikitafuta utajiri mbele yako, naja nikitafuta faida kwenye biashara yako, naja nikitafuta maelewano kwenye ndoa yako. Anasema kila nikija nikitafuta matunda ya mtini sipate kitu. Amekuja mara ya kwanza, Ukate. Anasema mbona hata nchi unaiharibu? Maana nini? Hauna faida. Yaani ule mti hauna faida. Ni bora ukate kwenye ile nchi unaharibu, itolewe, alafu upande mmea mwingine pale. Kwa lugha rahisi anasema ni bora ufe, azaliwe mtu mwingine akae badala yako. Sikiliza, yule mtunzaji anamwambiaje? Maana yake nini? Anamwambia miaka mitatu, maana tatizo lako halipaswi kuvuka zaidi ya miaka mitatu. Hebu niambie, ni kitu gani kimekaa zaidi ya miaka mitatu bado unacho? Leo kiishi katika jina la Yesu. Leo kiondoe katika jina la Yesu. Hata kama wanasemaga kuna magonjwa ya umaskini, ya kurithi ya umaskini, au kuna vitu vya kurithi vya umaskini. Kama kitu cha kurithi ambao unakaa nacho milele, si ndio? Kuna watu ambao kwa mfano mtu anasema labda amerithi labda kisukari, labda amerithi labda watu wengine kuna mgonjwa kurithi mpaka HIV. Yaani kwao wanakufa na HIV, hivyo ni vitu vya kurithi, si ndio? Yaani maana yake nini? Mpaka unakufa ushakuwa na HIV unakaa nayo milele. Sema ukomo wake ni miaka mitatu. Yaani kila kitu ni miaka mitatu. Anasema yule mtunzaji anamjibu, anamwambia Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samani. Maana yake nini? Inawezekana mtunzaji alikuwa amelala. Inawezekana ni wewe umelala. Kwamba kupalilia maana yake ni kuomba. Kupalilia maana yake ni kukataa hiyo hali. Kupalilia maana yake ni kuwa utayari wa kukataa hicho kitu kilichokaa ndani yako kwa muda mrefu. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Naongea na mtu mmoja. Sema, Mungu Baba, ninapalilia afya yangu, ninapalilia ndoa yangu, ninapalilia uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikiliza, mtu ambaye analima shamba, ukiambia kupalilia atakuelewa. Ukilima mahindi, kupalilia maana yake unaondoa majani yasiyofaa. Watakiwa uache tu mahindi, uache tu mahindi, uache tu maharage, si ndio? Wanaolima wakulima, si ndio? Maana yake nini? Kupalilia, yaani wewe kwa kinywa chako unaondoa kisichofaa ndani yako. Unafahamu ni kitu gani kimekaa muda mrefu kwako? Hicho changamoto ambayo imekaa ndani yako muda mrefu ndio ulipalilie, uling'oe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nataka niwapeleke kwa nini maisha yako hayabadiliki, au kwa nini maisha yako hayabadiliki. Tatizo sio neno, tatizo sio nguvu za mchungaji, tatizo sio madhabahu. Tatizo ni wewe mwenyewe. Ndio maana ukijichunguza, ushaombewa hata na wachungaji 20. Hapa sasa niliondoka, ina maana wachungaji wote 10 au 5 wote wana shida? Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Namba moja, andika moyo. Moyo. Kwa nini maisha yako hayabadiliki? Ni aina ya moyo uliokuwa nao. Ni aina nini? Ya moyo uliokuwa nao. Una moyo wa aina gani? Ndani ya moyo kumebeba maono. Ndani ya moyo kumebeba imani. Ndani ya moyo kumebeba mtazamo. Ndani ya moyo kumebeba utashi. Na hivi vyote ndio vinafanya maisha yako yabadilike. Vinafanya nini? Maisha yako yabadilike. Kama una maono, huwezi kuvuka. Kama una maono, huwezi kwenda mbele. Sikiliza, Mungu alikuwa na maono ya dunia hii. Ndio maana alipomleta Adamu akamwambia ya kwamba tawala kila kitu katika ulimwengu, nimekubarikia, tawala kila kitu kwenye ulimwengu. Yale yalikuwa ni maono ya Mungu. Ndio maana akasemaje? Maono yake akaitisha serikali ya ufalme wa mbinguni yote, akaiambiaje? Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ili akafanyaje? Akatawala dunia. Yale alikuwa na maono ya Mungu juu ya dunia, akamuumba Adamu akamleta duniani. Lakini maono ya Mungu yaliharibiwa na shetani. Kwa kuwa Mungu bado anampenda, anaipenda dunia, anaipenda ulimwengu, na hakutaka maono yake yafa, akamleta Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Ili nini? Arejeshe maono yake ya Yako. Una maono gani juu ya familia yako? Una maono gani juu ya kazi yako? Una maono gani juu ya ile elimu unayosoma? Una maono gani? Una maono gani? Moyo umebeba imani. Je, una imani katika vitu unavyoviomba? Una imani juu ya Mungu wako? Nitakupitisha huko mbele, utaona jinsi ambavyo tatizo wala aliko kwenye madhabahu, wala aliko kwa wachungaji, wala aliko kwa manabii, wala aliko kwa yaani, tatizo liko ndani yako wewe mwenyewe. Ndani ya moyo kumebeba mtazamo. Una mtazamo gani? Unaonaje vitu? Unatafsiri vipi vitu? Unavichukuliaje vitu kupitia neno? Ndani ya moyo kuna utashi. Maana nini? Una maamuzi tofauti na mnyama. Ndio maana watu wa leo hawana utashi, wanafanya vitu kinyume na nani? Utafikiri wanyama. Baba baka mtoto, wanaume wanakuwa mashoga. Hata wanyama hawafanyi hivyo. Kwa sababu gani? Hakuna utashi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akitaka kubadili maisha yako, anabadili moyo wako. Ameona mtumishi wake apake mafuta. Amefika tu pale, amemwona tu mtoto wa kwanza, akaanza kumiminia mafuta. Akamwambia, wewe, si nimekwambia huyo sio mtumishi wa mafuta, akagoma kutoka. Kwa sababu yeye Samuel aliona jitu kubwa limekuja, limepanda, ni refu, limejazia, akasema huyo atafaa kuwa mfalme. Fikiria, Samuel ni nabii wa Mungu, lakini akashindwa kuelewa mahitaji ya Mungu. Na amepewa maagizo ya Mungu. Akaenda mtoto wa pili, mafuta akakataa. Mpaka mtoto wa saba mafuta akakataa. Lakini akaja kijana mdogo ambaye hata hauwezi kuelezea, mafuta ndiyo yanamiminika juu yake. Hebu na leo basi Bwana amimine mafuta juu yako katika jina la Yesu. Bwana amimine juu yako mafuta katika jina la Yesu. Na moyo wako Mungu arekebishe huo moyo wako katika jina la Yesu. Hebu na leo ikawe neema ya wewe kuanzia siku ya leo. Badilisha moyo wako uambatane na Mungu ili ya kwamba maisha yako yabadilike. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali. Mimi nakwambia kataa hiyo hali katika jina la Yesu. Amen. Okay, hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza tu, moyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu napenda pointi ya pili. Nazo pointi kama saba, nitaishia tu pointi ya pili. Hizi pointi nyingine nitakuwa naeleza kwenye ibada za katikati ama ibada za usiku ama ibada nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maisha yako hayabadiliki? Kwa nini maisha yako hayabadiliki? Tutaenda kwenye hii pointi ya pili alafu tutaishia hapo. Amen. Hizi pointi nyingine tano tutazifanya kwenye ibada nyingine za katikati, za mchana, ikitokea nimepata kibali tutaziongea, lakini pia za usiku tutaziendeleza. Tukipata kibali pia ibada za usiku tutaziendeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwaka huu lazima maisha yangu yabadilike. Lazima maisha yangu yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Namba mbili, nilikuwa nachagua kitu cha kukiweka hapa sababu na pointi nyingi. Namba mbili, andika imani. Andika imani. Kwa nini maisha yako au maisha yangu hayabadiliki? Namba mbili ni imani. Kwa hiyo namba moja ilikuwa ni moyo. Nafikiri umeshajitathmini sasa kwamba moyo wako ni kwa sababu gani maisha yako hayabadiliki yako hivyo hivyo. Lakini namba mbili ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ambacho nimekipenda kwa Yesu ni kwamba kila eneo alikuwa akipita alikuwa anasisitiza juu ya imani, juu ya imani, juu ya imani. Mpaka wanafunzi wake anamwambia imani yenu iko wapi? Imani yenu iko wapi? Alifika kwa kila akamwambia, sijawahi kuona imani kama hii. Nitakaa nanyi pamoja mpaka lini? Mko na imani haba namna hii. Kitu cha kwanza maisha ya Yesu alifundisha ufalme wa mbinguni. Imani. Lakini kumbe hamna imani na matumaini. Kuna tofauti kati ya imani na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana barikiwe. Yaani kwa hizo wote hapo una imani, unasema una imani, una imani, unasema una imani. Lakini kuna tofauti kati ya imani na matumaini. Watu wengi wanaishi na matumaini, hawana imani. Mtu anaweza pia akafundisha Na imani pia. Unaweza kuwa mchungaji yuko, lakini hana imani pia. Haijalishi najua neno, haijalishi nafundisha, haijalishi sina nini. Unaweza kufanya vitu vyote hivyo, lakini usiwe na imani. Na imani. Una matumaini juu ya Mungu. Una matumaini juu ya neno, lakini uliishi lile neno kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikufundishe kitu kimoja hapa, imani. Je, una imani? Unaweza kuishi kwa imani? Unaweza kuishi kwa imani? Nifungulie kitabu cha Habakuki 2 ule mstari wa 4. Nataka nikufundishe nguvu ya imani sahihi kwenye maisha yako. Inawezekana uko hapa neno linaachiliwa kila siku, neno linaachiliwa, lakini huna imani, na ndio maana linakufa ndani yako. Maisha yako yako hivyo hivyo, haubadiliki. Habakuki 2 ule mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Mwenye haki atafanyaje?
Ataishi kwa imani yake.
Mwenye haki atafanyaje?
Ataishi kwa imani.
Utaishi kwa imani yako ili upate haki. Utaishi kwa imani yako. Kwa lugha rahisi, kama una haki ya furaha, yaani una furaha, furaha ni haki yako, na hauna furaha, una imani. Una nini? Una imani. Kama unatafuta kazi, kazi ni haki yako, na hauna kazi, una imani. Una nini? Kama unatafuta maendeleo na hauna maendeleo, maendeleo ni haki yako. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Hiyo si haki yako? Hiyo si haki yako? Je, hiyo haki unayo? Mwenye haki yake ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa lugha rahisi, uliza juu ya imani yako. Wewe una matumaini ama una imani? Unamjua Mungu kwa kina? Unamjua Mungu kwa undani? Unamtegemea Mungu kwa undani? Ama unamtaja tu, unamjua tu Mungu, unamjua tu Mungu? Sikia, afya njema ni haki yako. Utajiri ni haki yako. Kuishi vizuri ni haki yako. Kuwa na amani na furaha ni haki yako. Ili vitu vitokee, lazima uwe na imani. Lazima ufanyaje? Uwe na imani. Ili Mungu akitaka kubadili maisha yako, jaribu badili imani yako. Kagua imani yako. Kagua nini? Imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome ile Mathayo 9:29.
Neno la Mungu linasema, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafunguka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amwambiaje? Kwa kadri ya imani yenu upate. Kwa hiyo Mungu hicho anachokupa ndio kadri ya imani yako. Umeelewa? Yaani hicho ulichokuwa nacho sasa hivi ndio kadri ya nini? Ya imani yako. Umeelewa? Kwa kadri ya imani yenu nini upate. Kwa hiyo Mungu anakupa kadri ya imani yako. Umesikia? Yaani umeomba kitu kikubwa, alafu Mungu akupa kidogo. Hiyo ndio imani yako. Hiyo ndio nini? Ndio imani yako. Hawa walifunguliwa macho kwa sababu imani yao ilikuwa ni kubwa. Mungu Alitokewa na Musa. Unakumbuka hizo habari? Alipotokea Eliya na Musa. Eliya ni mjumbe wa moto. Ni mjumbe wa nini? Wa moto. Eliya na Musa ni mjumbe wa maji. Ni mjumbe wa nini? Wa maji. Wakati anashuka mlimani, cha kwanza akutana na mtu mmoja anakuja na manunguniko, anakuja na lawama, anakuja na mashtaka. Anasema ya kwamba mtoto wangu huyu kila akianguka anapupunda, ana nini? Kifafa. Mtoto wangu huyu ana kifafa, kila akianguka anaangukia kwenye maji ama anaangukia kwenye moto, lakini nimeleta kwa wanafunzi wako wameshindwa kumtoa. Yesu Kristo anasemaje? Anaambia wanafunzi wake, nyinyi kizazi cha nyoka, mtakaa nami mpaka lini? Hamna imani yenu ni haba. Pale pale akamfungua. Kwa nini? Wanafunzi wako pamoja naye, isipokuwa imani zao ni nini? Haba. Kwa lugha rahisi, kwa uhaba wa imani zao walishindwa kumfungua. Kwa uhaba wa imani yako, kuna vitu vingine haviwezi kubadilika kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna uhaba wa imani. Kinachopelekea wewe kubadilika, kinachopelekea wale wanafunzi kumfungua yule mtu mwenye kifafa ni imani. Imani yao ilikuwa haba. Je, wewe imani yako ikoje? Kwa kadri ya imani yako upate hicho ulichokipata, hicho ambacho unaenda nacho. Inawezekana unanung'unika kila siku hapa, oh, mbona maisha yangu hayabadiliki? Sijui. Ni imani. Imani yako ndo chache, imani yako ndo haba, imani yako ndo ndogo. Inawezekana hauna hata imani ya haradali. Haradali sifahamu maana yake nini? Udogo wa haradali, naye anafahamu ulezi. Nani ulezi? Ile punje ya ulezi ile ndo haradali. Akawaambia, ukiwa una imani ndogo hata ya haradali, ukiwaambia mlima huu ng'oka uende baharini utang'oka. Maana yake ni nini? Ukiwa una imani ndogo angalau ya ulezi, ina maana wewe imani yako haina hata ukubwa wa ulezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema ee Mungu Baba, imani yangu iongezeke leo. Imani yangu iongezeke leo. Kataa kuishi kwa matumaini, mtu wa Mungu. Una imani, una matumaini. Watu wengi wanaishi na matumaini, hawana imani. Ukiona sema mimi nina imani, na imani Mungu atamponya. Sio una imani, sema natumaini Mungu ataniponya. Mtu mwenye imani, ngoja jinsi nilikuwa nafundisha somo moja hapa na Mungu anikumbuke. Tukasoma mahali Samson. Samson akasemaje? Akasema Bwana nikumbuke mara hii tu. Alafu hauoni mahali popote Mungu akimjibu. Alafu Samson akasemaje? Nikumbuke mara hii tu nilipe kisasi juu ya Wafilisti. Alafu Samson akaondoka. Hata hajajibiwa, akaenda kwenye nguzo, akasukuma nguzo. Maana nini? Alikuwa na imani, nikimwomba Mungu wangu, nikimsemesha Mungu wangu ananijibu. Akaenda moja kwa moja akasukuma nguzo. Na Yesu na hiyo imani ya kwamba ukimwomba tu Mungu, Mungu amekujibu. Ngoja nikwambie, mtu ambaye ana imani ataomba leo, kesho ataomba tena, kesho kutwa ataomba tena, kitu hicho hicho, wiki ijayo ataomba tena, Jumapili ataomba tena, Jumapili ijayo ataomba. Una imani wewe? Una nini? Mtu mwenye imani anamwambia Mungu mara moja, alafu anaenda kwenye maombi ya kushukuru kwamba Mungu umeshanipa. Naongea na mtu mmoja mahali, naongea na mtu mmoja mahali. Ukiona kitu kimoja unakiomba, Jumapili umekitolea sadaka, Jumapili ijayo umekitolea sadaka, Jumapili ijayo umekitolea sadaka, kitu hicho hicho. Mungu anaangalia moyo, anasema huyu ana moyo wa mwamba, huyu ana moyo wa njiani, huyu hana imani na Mungu, ana matumaini tu, ana matumaini.